Uokovu ama spiritual life is speaking about the owner who made things to exist. Yeye aliyefanya mambo yao ili yakiwa na shida, tuko na uwezo wa kuyaweka katika nafasi. So watoto wameachwa wakihama, lakini wazazi ambao sisi tulioko ni lazima watoto wetu waweze kuwa proud of our God. Mpaka mtoto wako anasema hakika nimemwona Mungu wa baba yangu, nimemwona Mungu wa mama yangu. Huyu Mungu sina shaka na yeye, hata akienda shule hakuna mtu wa kuweza kumgeuza. Anamwambia, you don't know what God of my mom, God of my father has done to our family. Ya maana mtoto anajua vile hali ya mzazi ilikuwa, vile hali ya wazazi wake ilikuwa, lakini aliona wazazi wake wakiwa wanaongea maneno mengine ambayo hayaongeleshi shuleni, wanaomba maombi, wakiwashirikisha watoto wao, wakiongea na Mungu asionekana, na wanaona majawabu, majawabu ya maisha, majawabu ya zile vitu zimewapungukia. Mtoto anatazama na anasema, huyu baba na huyu mama ambaye amenionyesha ile aina ya huyu Mungu, sitapunguka, na hata atakapoondoka nitachukulia hapo jiwe zaidi. Watoto wetu lazima waweze kuwa proud of our God, and they cannot be proud, hawatapenda kama huyu Mungu wetu hatutakuwa serious na yeye mpaka aweze kuleta deliverance kwa nyumba zetu. Kuna mambo ambayo watoto wetu hata hawawezi kuwa convinced na theory ya Mungu. Tunapaswa kuwa convinced ya kwamba mimi kama baba kwa nyumba wananiona na wamejua udhaifu wangu, na nawaambia kuna baba mwingine kwa nyumba hii. Wiki vitu mnaona kunapungua, ngojeni kidogo kutatendeka, naye wanamuona Mungu anashughulika. The practical part. Na watoto lazima wawe tayari to rise above situations ambazo ulizozipata wazazi wako walizikuta wakashindwa kuzisuluhisha, mababu walizianzisha labda wengine ndugu zako wa kwanza walizikuta hawana chochote la kufanya nazo, wanapita wakienda kama hakuna kitu. Lazima usimame na useme imetosha. Lazima ijulikane ya kwamba kwa nyumba yangu, kwa jamii, there is God who does the impossible.